Tani.
Bwana, niko na Mnandi JR, shabiki wa Simba Sports Club. Naona natamba sasa hivi mtaani, uko na furaha kweli kweli. Mnandi, tuanze hapa. Mambo vipi kwanza?
Fresh niambie.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wana Simba kwa sasa mna furaha.
Ya, kawaida kuwa na furaha ndio kawaida yetu, ilitupotea kwa muda lakini inaanza kurejea.
Inaanza kurejea.
Ya.
Kipindi cha Robertinho ni kama mlikuwa mmekata tamaa, kelele nyingi sana, Mangungu Mangungu hatumtaki, lakini sasa hivi Simba inashinda, tusikie zile Mangungu safi, Mangungu amumsifii bwana, vipi?
Unajua mimi binafsi sijawahi kusimama kuzungumza kwamba mimi Mangungu simtaki kwenye media, sijawahi kusimama na kuzungumza hiyo habari. Sawa, eh? Lakini wana Simba wanafahamu kwamba Mangungu ameingia Simba kwa nia gani, amekuja Simba kuisaidia kwa namna gani, kila mmoja anafahamu. Sawa? Hayo ni mapokeo ya wana Simba wengi kwamba Mangungu asilimia kubwa watu hawamhitaji kutokana na ile pita pita yake. Unajua unapopita kwenye uchaguzi alafu wengi wakiwa wanakuambia bwana hapana tukukuhitaji. Kaa ukijua wewe hata kama kitafanyika kitu gani watu hawawezi kukubali. Siku zote. Hiyo ipo hivyo. Umeona bwana, lakini sijawahi kusimama hata siku moja kutangaza kwamba simtaki Mangungu sifanyeje, hapana. Mimi ni mwana Simba, nitaungana na wana Simba pale tunapoona hapako sawa, lazima tuseme ukweli. Yeye ni mwanadamu, ana mapungufu yake. Tunapoona hapako sawa lazima tumwambie ukweli. Kwa nini tumuogope? Au kwa nini tumfiche? Unapoficha na unatengeneza mabovu zaidi. Kwa lazima useme ukweli. Kila mmoja awe anatambua kwamba shida yake iko wapi. Kwa hiyo ukisikia watu wanapiga kelele, maanake kuna shida. Na ukisikia wamekaa kimya, maanake hali ya hewa imefanyaje? Imeanza kutulia. Kwani tumekaa zaidi ya miaka 6 7 hakuna kelele Simba. Lakini leo hii unakuja kuzisikia kelele baada ya Simba kuanza kufanya vibaya. Huwezi kukaa kimya wakati timu inafanya vibaya. Lazima utazungumza. Ndio hicho kinachotokea.
Lakini swali langu liko hapa. Timu inapofanya vibaya mnapiga kelele kwa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pale inapofanya vizuri kwa nini hamuwapi pongezi? Labda
Asilimia kubwa timu inapofanya vizuri pongezi huwa wanapewa. Muda mwingi wanafahamu hilo. Na ndio maana sisi hata kama timu nimekuta imetoa sare, imefungwa, tulikuwa hatupigi kelele mpaka tunaingia makundi bila kupata matokeo ndani ya dakika 90, lakini hatukupiga kelele. Umeona? Tunajua kwamba ipo siku tutapata matokeo. Lakini mwisho wa siku hali ikawa mwendelezo, manake mgonjwa kila siku unapokuwa unampa dawa ambayo sio ya kumtibu ya kumtuliza, ipo siku manake utamkosa huyo. Kwa hiyo kuna kuelekea, manake tulielekea Simba kwamba kuipoteza. Lakini kwa sasa tunaiona Simba kama inaanza kurejea baada ya kuanza kupiga kelele zetu.
mimi nilitegemea kuwaona sasa hivi Simba mara baada ya ushindi dhidi ya Wydad, nilitegemea kuiona Simba ikimpa pongezi Mangungu.
Yeah.
Sijaona shabiki yoyote ambaye anampongeza Mangungu au anawapongeza viongozi wa Simba.
Hatuwezi kukaa hapa tukasema tunaweza tukampongeza Mangungu kwa sababu hakuna hata sehemu wakati yeye watu wanampiga mawe akatoka na kutoa tofauti ndani ya Simba. Bwana nyinyi jamani, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Hakuwahi kuzungumza kitu kama hicho. Umeona bwana? Sasa leo hii huwezi ukatoka ati kwanza kumpongeza kwa sababu yeye mwenyewe alionyesha ushujaa na mashabiki na wanachama amemuonyesha ushujaa, hawaendi uwanjani. Umeona? Sasa mimi binafsi niliwaambia kutokwenda uwanjani sio kuikomoa klabu. Sawa? Ni kuikomoa klabu, sio kumkomoa Mangungu. Mangungu yeye kama mimi tu. Sawa, amechaguliwa kama kiongozi na atatoka, atakuwa sehemu nyingine za uraiani, atabaki kuwa kama mwanachama wa Simba. Lakini Mangungu atabaki kuwa Mangungu na klabu itabaki kuwa klabu. Kwa hiyo tunapoisusia klabu, hatumkomoi Mangungu, tunaikomoa klabu yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kwenda kuisupport klabu yetu na kutumia njia sahihi. Kama Mangungu hatumuhitaji, tumuondoe kwa utaratibu sahihi, lakini sio kwa kupiga kelele kwenye media. Haitusaidii. Umeona bwana? Na leo timu inapofanya vizuri, hatuwezi kusema kwamba tumsifie Mangungu, tutawasifia viongozi wote wa klabu. Maana wamepambana, wamesikia kilio chetu na saizi timu imeanza kutulia, inafanya kile tunachokihitaji. Yeah.
Simsikii Mohamed Dewji, Mo Dewji, mwekezaji ndani ya klabu ya Simba akiimbwa sana, though amefanya makubwa ndani ya Simba. Hii nayo imekaje?
Tunalifahamu hilo kwamba Dewji amefanya makubwa ndani ya klabu ya Simba na amefanya makubwa ndani ya nchi yetu. Maana amepandisha thamani ya ligi ya nchi yetu. Umeona, haina ubishi hilo. Kila mtu anatambua hilo. Kwa hiyo binafsi pongezi zake zipo. Na maana wewe hata usipotoka kwenye media na kuzungumza bwana mimi namsifia Mohamed Dewji Mo, lakini bado kwenye nafsi yako utamsifia tu. Yeah.
Mohamed Dewji amewatoa wapi mpaka sasa mlikotoka, lakini mpaka sasa Simba ina mabadiliko kuingia kwa Mohamed Dewji ndani ya Simba?
Ina mabadiliko makubwa sana. Yaani haina ubishi. Yaani kitu ambaye siku zote unaambiwa hata kama mtu humpendi kiasi gani, lakini haki yake lazima umpe. Lazima maua yake umpe. Kwa hiyo Dewji yani hata kama atakuwa na mapungufu yake ya kibinadamu anayafanya naye kama mwanadamu, lakini maua yake yako pale pale. Amefanya makubwa ndani ya klabu na ndio maana tumeanza kupiga kelele, klabu yetu imeshapanda chati. Tumetoka huko ufukweni, lakini saizi tuko kwenye kilele kule juu, tunakula upepo wa bahari. Sasa iweje tuje kusumbuliwa na watu wa ajabu ajabu? Na ndio maana watu tumepaza sauti kwa kuona thamani yetu ya klabu yetu ilipo. Umeona bwana, na tunajua thamani hii nani ameisababisha mpaka tuwepo hapa. Dewji amesababisha kuwepo hapa, ametumia gharama yake kubwa ya pesa ili mradi Simba kuwa bora. Na kweli tunaona leo hii unafikiri kocha kaletwa na nani?
Mohamed
Amemleta yeye. Ametumia gharama yake kubwa ya pesa kuleta. Wewe unafikiri yule kocha wa kawaida? Yule ni kocha mkubwa
ni kocha namba 3 barani Afrika.
barani Afrika. Sasa sio kwa sasa unamchukulia wa kawaida?
Sio kwa kawaida, huyu ni mtu mkubwa kaletwa hapa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo binafsi tunaendelea kumpa maua yake na tunayaona. Na asingeletwa huyu baada ya Simba kupiga kelele, timu inafanya vibaya. Hasa kuona kwamba mashabiki na wanachama wanaenda kupoteza morali yao, mimi binafsi nairudishaje? Akavunja benki kumleta Benchika. Na kweli maua yake tunaanza kuyaona.
Benchika yuko ndani ya Simba kwa sasa mara baada ya Robertinho kuachwa. Simba na mabadiliko yote.
Mabadiliko yapo. Tumecheza mechi za hatua ya awali kabla ya makundi. Mpaka tunaingia makundi, Simba hakupata matokeo ndani ya dakika 90.
Ndio ushindi wa kwanza.
Huu ndio ushindi wake wa kwanza.
Na performance inaridhisha.
Na performance inaanza kuridhisha. Bado hatujafurahi vile tunavyohitaji sisi, lakini performance ishaanza kuridhisha. Hata mtoto anapozaliwa haanzi kutembea. Umeona kuna hatua zipitie ili ndio atembee. Kwa hiyo tunaona zile hatua tayari anazipitia Benchika. Tunaamini muda wote mtoto atatembea.
Vipi wale ambao wanasema Mo aache timu? Kuna watu wanatupa maneno kwa Mohamed Dewji mwekezaji ndani ya klabu ya Simba kwamba hafai, labda atuachie timu. Watu kama hao ukiwasikia unatafsiri vipi?
Kila mmoja ana maoni yake ndani ya klabu ya Simba. Mimi nina maoni yangu na mwingine ana maoni yake pia. Binafsi anapozungumza kwamba Mo atupishe, atuachie timu, anapozungumza kuna sababu. Unaweza ukamshutumu kwa nini kazungumza hiyo kauli. Iangalie hiyo kauli wakati anazungumza, kuna kitu gani mbele? Tayari kuna kitu tunakiona, kuna wingu zito limetanda na yeye yupo hatoi kauli yake na sio kawaida yake. Kwa hiyo ukimwona mtu anapaza sauti, kuna kitu kakiona. Umeona bwana, hakuna mtu ambaye hapendi mazuri, kila mmoja anapenda mazuri na hakuna anayopenda mabaya. Kwa hiyo wanapoona mabaya ndio hapo anapapaza sauti kama vipi, atupishe. Ana haki ya kuzungumza hiyo kauli kwa sababu tayari anaona hakuna hali nzuri pale mbele. Lakini mwisho wa siku kukiwa kuna hali iliyokuwa shwari, huwezi kumsikia mtu kumwambia Dewji kaa pembeni hata siku moja.
Wewe kama wewe vipi?
Mimi binafsi nilishawahi kuzungumza. Mimi binafsi nishawahi kuzungumza. Kama anaona kwamba hakuko sawa pale, yeye anaona labda hapati faida, basi anaweza akakaa pembeni akaangalia maisha yake mengine, kwa sababu yeye ana biashara zake nyingi. Lakini anapoona pale panamsaidia, lazima apangalie kwa jicho la tatu. Na mwisho wa picha majibu ni haya, anaonekana ameona shida iko wapi, amevunja benki, amleta kocha mwingine. Umeona bwana?
Haya ni mafanikio ya Mo Dewji ndani ya Simba.
Ni mafanikio ya Mo Dewji. Kwa hiyo lazima tuwapongeze, na tusingesema pengine asingefanyika haya. Tungeendelea na watu ambao sio sahihi, mwisho wa siku tungeendelea kupotea zaidi, pengine mpaka leo tungekuwa tayari sisi hatuna nafasi ya kupiga hesabu kwamba tunaweza tukaenda robo finali. Yeah. Bila kuzungumza, pengine nafasi yetu ya kwenda robo finali tusingekaa tunapiga hesabu kwamba tunaweza tukaenda robo finali.
Unadhani zile kelele za mashabiki wa Simba kwenda kwa viongozi zimesaidia kitu chochote?
Zimesaidia kwa asilimia 99.9. Yeah. Zimesaidia kwa sehemu kubwa. Yaani tusingepaza sauti, tusingekuwa hapa tulipo. Mimi naamini hilo, tusingepaza sauti saizi, tusingekuwa hapa tulipo.
Wengine wanasema pia mwashukuru Young Africans, wao ndio waliosababisha haya.
Wamesababisha kipi?
Mara baada ya kile kipigo cha tano kile, ndio kelele ndio zikaanzia pale.
Wao watasema kwamba wao ndio wamesababisha. Lakini kikubwa sisi shida yetu haikuanzia kwenye mechi yao. Tulianza kupaza sauti toka mechi na nani hawa? Power Dynamo pale Chamazi, baada ya kuisha. Watu walishikiana mawe pale. Walishikiana mawe pale. Maana yake kuamaanisha kwamba hawakuridhishwa na matokeo. Pamoja tumevuka lakini hatukuridhishwa. Umeona bwana? Lakini kwa wao imekuwa ni sababu zaidi kwa sababu ni mwendelezo. Tumetoka kutoka kuna hii tunaingia makundi kwa aggregate ya magoli eti tumepachana sare eti goli la ugenini. Sisi tunavuka kwa goli la ugenini afu tukiwa nyumbani. Alafu leo hii tunakuja kufungwa tena na mtani. Inakuwaje? Ndio pale watu wakapata hasira zaidi na kuongeza kupaza sauti.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.